Ya siku ya Bwana ya 9 kabla ya Pasaka. Tuianze kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 57 hadi 64 tutapokezana. Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitayatii maneno yake.
Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, unifadhili sawasawa na ahadi zako.
Nalizitafakari njia zangu na miguu yangu nalizielekezea shuhuda zako.
Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako.
Kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako.
Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru zako za haki.
Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao na wale watiio mausia yako. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako.
Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako.
Amen. Tukae. Ee Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu fungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungue mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza. Ni maskini na dhaifu, na kuzaliwa katika hali ya dhambi. Naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nimekujutia dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa neema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa, niwe maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe huruma na utakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame. Antifoni yetu na zaburi yetu ya leo, ukurasa 284. Bwana ndiyo genge langu na ngome yangu.
Sema hivi: hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, bali kwa sababu ya rehema zako nyingi. Tuombe. Ee Bwana, twakusihi uzisikilize kwa upole sala za watu wako, ili sisi tunaoteswa kwa haki kwa sababu ya dhambi zetu tupate kwa rehema zako kuokolewa kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika, tukae kwa wimbo.
Kwa neema yake tumeokolewa, si kwa matendo, ni kipawa cha Mungu Baba. Ni kwa neema yake, neema, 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 ni kwa njia ya imani, si kwa njia ya matendo. Matendo wala si matendo, matendo wala si matendo, matendo. Mtu asije kujisifu, ni kwa neema tu. Mtu asije kujisifu, ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Neema tu. Waliochoka wapumzike, kuita leo, kuita leo, wenye mizigo wakamtwike, wapate mapumuo.
Na sasa tusikie neno la Mungu kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 6 aya ya 37 hadi 40. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hili ndilo neno la Bwana. Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, imani inayotuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa kwa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa,
Liwezalo kufukuza hofu, kufukuza hofu. Lanifurahisha hilo kweli,
Lanipa wokovu,
lanipa wokovu, lanipa wokovu, lanipa wokovu,
lanipa wokovu,
lanipa wokovu, lanipa wokovu, lanipa wokovu.
Bwana Mungu aliambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mshipa juu
Siku ya Bwana ya 9 kabla ya Pasaka, Septuagesima, tarehe 13 mwezi wa pili 2022. Baba zetu walikutumainia wewe, walikutumainia na wewe ukawaokoa. Zaburi 22 mstari wa 4. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo watakaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na ibada ya saa 4 kanisa kuu. Jumapili ijayo ni kushiriki mwili na damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa Wakristo wa kanisa kuu na kanisa la zamani.
Wakati huu sasa tunapojiandaa kwa ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba 429, Tazama Neema ya Mungu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu ni kutoka kitabu cha Maombolezo, ni baada ya kitabu cha Yeremia, mlango wa 3 mstari wa 19 hadi 24, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo ninamtumaini yeye. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante kwa nafasi uliyotupa. Tuko katika nyumba yako hii tupate kukuabudu wewe, kukushukuru, kuleta haja za mioyo mbele zako, na zaidi sana Mungu kusikia kutoka kwako. Asante kwa ajili ya ujumbe huu tuliosikia. Tunakusihi Mungu wetu, tunapotafakari sasa, ukawe baraka maishani mwetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Today I'm so humbled to stand before you.
Leo nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa.
I am here not for granted,
Niko hapa si kwa bahati mbaya,
but to share the word of God with you.
kwa ajili ya kushirikishana neno la Mungu.
So I pray that we are going to move together
Ni maombi yangu kwa Mungu kwamba tutatembea pamoja,
so that whatever the Lord has prepared for us, we hear together.
kwamba kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu tutashirikishana pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
I feel so happy with the
Furaha sana kwa ajili ya kwaya ya Uinjilisti.
I don't know what happened. The song that they were singing,
Unajua, sijajua nini kimetokea, lakini wimbo waliokuwa wakiuimba
this is the theme for today.
ndilo wazo letu kuu kwa leo.
These people, I don't know how the Holy Spirit directed it.
Sijajua jinsi ambavyo Roho Mtakatifu amewaongoza wao.
Please, may we give them a big hand.
Naomba tuwashangilie kwa masikio matatu.
Our theme for today is,
Wazo letu la leo,
we are saved by God's grace.
tunaokolewa kwa neema ya Mungu.
And I know this is what they were singing.
Na ninajua hiki ndicho ambacho walikuwa wanaimba.
For every morning that we see,
Kila asubuhi,
it is not by your power,
sio kwa sababu ya nguvu yako,
but it is the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we have heard from the book of Lamentation,
Kama tulivyosikia kutoka kitabu cha Maombolezo,
this book was written by a prophet Jeremiah.
kitabu hiki kiliandikwa na nabii Yeremia.
We know Jeremiah
Tunamjua Yeremia
is one of the major prophets
ni miongoni mwa manabii wakubwa
in the Old Testament.
katika Agano la Kale.
At this moment of time, Jeremiah is crying
Na wakati huu Yeremia analia
about the destruction of the temple in Jerusalem.
kuhusu kuteketezwa na kuangamizwa kwa hekalu la Yerusalemu.
Jeremiah is mourning,
Yeremia anaomboleza,
lamenting, crying about the destruction of the temple in Jerusalem.
kuomboleza, kulia kuhusu kuangamizwa kwa hekalu la Yerusalemu.
If you will recall in Jeremiah 1 verse 4 to 6,
Kama ukisoma Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 6,
you can hear how the Lord called Jeremiah.
unaweza ukaona jinsi Mungu alimuita Yeremia.
And you can hear how Jeremiah responded to the call.
Unaweza ukaona pia jinsi Yeremia alivyopokea wito huu.
He said, I am not worthy to speak,
Anasema, mimi sina uwezo wa kuongea
and I am young.
na ni kijana.
And at this moment,
Na katika hali hii
Jeremiah is crying.
Yeremia analia.
Jeremiah is lamenting.
Yeremia anaomboleza.
Jeremiah is mourning
Yeremia ananung'unika na kuhuzunika
about the destruction of the temple.
kuhusu kuteketezwa kwa hekalu.
First point that we are going to look at:
Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kujifunza,
have you ever thought to remind God about your situation?
ulishawahi kumkumbusha Mungu juu ya hali unayopitia?
Your strength
Nguvu yako
may have turned into weakness.
inaweza kugeuka kuwa udhaifu.
You can recognize your need for God.
Unaweza kugundua hitaji lako kwa Mungu.
Jeremiah becomes distressed
Yeremia anajisikia kupungukiwa
when he looks at his situation.
wakati alipojiangalia.
His situation seems to be hopeless
Hali alikuwa anapitia, alijiona kama si chochote,
and homeless.
bila makao.
He looks to his circumstances
Akaangalia mazingira yanayomzunguka
and his physical condition.
na hali yake ya kawaida ya maisha.
Your situation may seem hopeless,
Hali yako inaweza ikaonekana haina si kitu, si chochote, ni ngumu, yenye changamoto.
difficult, challenging, Your life,
Katika maisha yako
you pass a lot of challenges.
unapitia changamoto mbalimbali,
You pass a lot of difficulties.
unapitia mambo mengi magumu,
Maybe in your finance, maybe in your marriage, maybe in your business.
labda katika mambo ya kiuchumi, labda katika ndoa yako, labda katika biashara yako,
In whatever situation
katika kila unalopitia,
that you are passing through, God is reminding us that we have to remind Him
unapopitia, Mungu anatukumbusha, tunapaswa kumkumbusha na kumshirikisha
in the way that you may say,
katika njia ambayo unaweza ukasema, Mungu,
God, I need to remember my situation.
naomba ukumbuke hali ninayopitia.
I don't have a place to live.
Sina mahali pa kuishi,
My life is miserable.
maisha yangu yamekuwa si kitu,
I am going through rough time.
ninapitia maisha magumu,
Have been for some time now.
na imekuwa hivi kwa muda sasa.
I ask you, God, to remember
Nakuuliza Mungu, unikumbuke
what has happened to me.
katika hali ninayopitia.
Whenever you see problems,
Pale unapoona changamoto yoyote, tatizo lolote,
have you ever sat down
ulishakaa na kutulia
and asked God what you are passing through?
na kumuuliza Mungu hali unayopitia,
Where do you run to?
unakimbilia wapi?
Whenever you see these problems,
Wakati unapoona matatizo,
whom do you call in your life?
unamuita nani katika maisha yako?
Whenever you see these challenges,
Wakati unapopitia changamoto mbalimbali,
your life may be stressed,
inaweza kuwa kama ni mshtuko,
your life may be restless,
inaweza kuwa ni maisha bila chochote.
you can move up and down,
Unaweza ukaenda maisha yakaenda kushuka na kupanda,
nothing is going well in your life.
hakuna kinachoendelea vizuri katika maisha.
It is not the moment to come away from God, but it is the moment
Sio wakati kukaa mbali na Mungu, ni wakati ambao
ya kutazama.
kutazama.
Hallelujah. To call God.
Amen.
It is the moment
Ni wakati ambao
to call God
kumtafuta Mungu.
so that God will intervene
Mungu ataingilia kati
in your life,
katika maisha yako,
in your situation.
katika hali unayopitia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let's ask ourselves a question
Hebu tujiulize swali hili,
to say, where do we spend much time?
tunatumia muda wetu mwingi tunautumia wapi?
We call ourselves as Christians,
Tunajiita Wakristo,
but where do we spend most of our time?
lakini muda wetu mwingi tunautumiaje?
Do we spend much time with God?
Je, tunatumia muda wa kutosha na Mungu
Or we spend time in our own duties?
ama tunatumia muda kwa mambo yetu binafsi?
Mostly,
Mara nyingi
as human beings,
kama vinavyoonekana,
we consider our duties so much.
mara nyingi tunaangalia maisha yetu zaidi.
We don't consider the work of God.
Mara nyingi hatuangalii kazi ya Mungu.
Let's take an example for what is going to happen tomorrow.
Labda tuangalie jambo ambalo linaenda kutokea kesho.
Tomorrow, it is a day of Valentine.
Kesho ni siku ya wapendanao.
I know every Tanzanian is aware.
Ninajua kwamba kila Mtanzania yuko aware na siku hiyo.
It's a day that we celebrate,
Ni siku ambayo tunaisherehekea, tunaifurahia,
that we enjoy, that we say hi to our beloved brothers and sisters,
tunasema hai kwa wale tunaowapenda, kaka na dada,
mothers and fathers.
mama na baba.
I know for sure that every one of us is prepared for a day.
Ninajua kwamba kila mmoja wetu hapa amejiandaa kwa siku hiyo.
Some of us, we have prepared millions and millions
Wengine tumeandaa maelfu kwa maelfu, milioni kwa mamilioni
just to make the day go.
kufanya siku iwe nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, this is a happy day for us.
Unajua Siku ya furaha kwa ajili yetu,
We have prepared some gifts that we can give to our beloved one.
tumeandaa zawadi ambazo tunaweza tukawapa wapendwa wetu.
Mostly, a man is very unfortunate.
Mara nyingi akina baba tunaona kwa bahati mbaya
The most like human being is a woman.
wenye bahati ya kutoa zawadi zaidi ya kina mama.
Because whatever that she requests from a man,
Sasa chochote kile atakachokiomba kutoka kwa mwanaume,
a man has to provide.
lazima mwanaume akitoe.
If you fail to do that as the husband,
Kama ukishinda kufanya hivyo kama mume,
you seem like you don't love the wife.
itaonekana kwamba humpendi mwenzako.
Sometimes I get worried why.
Mara nyingine nashangaa,
Mostly us men, we are so kind
maana akina baba tunakuwa ni watu wazuri kwa wake zetu,
to our wives. Whatever that they say, we have to fulfill.
kwa kila wanachokisema tunajitahidi kuwapa.
And mostly, women, they expect more from men.
Na mara nyingi wanawake wanategemea zaidi kutoka kwa wanaume,
But when we come to opportunities, we are talking about gender.
lakini tukija kwenye fursa tunazungumza habari ya jinsia.
Hallelujah.
Haleluya!
It is not only the men who can give gifts to women.
Sio kama ni wanaume tu wanapaswa kuwapa wanawake zawadi,
Even women can give gifts to their husbands
hata wanawake pia wanaweza kutoa zawadi kwa waume zao kuonyesha upendo.
to show love. Love does not belong to one person.
Upendo hauegemei upande mmoja tu,
It belongs to everyone.
ni kwa kila mmoja.
As believers, how are we going to celebrate this day?
Kama Wakristo tunasherehekea siku hii?
The Bible is saying,
Biblia inasema
believers are the light of the world.
Wakristo au waamini ni nuru ya ulimwengu.
As we go to celebrate the day,
Kama tunavyoendelea kuelekea kusherehekea siku hii,
let us celebrate it
hebu tuisherehekee
in our Christian conduct.
kama kwa maadili ya Kikristo,
Because we are the light to the world.
kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu.
Despite whatever that will happen,
Kitakachotokea,
we have to maintain our Christianity.
lazima tutunze Ukristo wetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let's look at the second point.
Hebu tuangalie jambo la pili.
The second point, it is talking about the compassion of God.
Jambo la pili linazungumza juu ya huruma ya Mungu.
In verse 22,
Mstari wa 22
it says, the steadfast love of God
inasema huruma za Bwana
never ceases.
hazikomi,
His mercies
rehema zake
never come to an end.
hazina mwisho.
God's love services
Huduma ya Mungu ya upendo
as the foundation for his character
ni msingi wa kila anachokifanya na matendo.
and his action. God's love
Upendo wa Mungu
is the foundation
ni msingi
for every other thing
kwa kila kitu
that he does.
alichokifanya.
He does not do something
Mungu hawezi kufanya chochote
without love.
bila upendo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God does not do anything without his love.
Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo upendo wake.
His love is endless.
Upendo wake hauna mwisho.
His love is forever.
Upendo wake ni wa kudumu.
God loves you despite what wrong you do.
Mungu anakupenda bila kujali kwamba umefanya nini,
God still loves you.
bado Mungu ataendelea kukupenda.
That's why today you are there.
Ndiyo maana leo hii uko hapa,
That's why you are still living.
ndiyo maana leo hii bado unaishi,
That's why you have seen the And we hear that the love of God is the foundation
Tumesikia kwamba upendo wa Mungu ni
of everything.
msingi wa kila kitu.
The Bible is saying, love your God with your whole heart, with your whole soul, with your whole mind.
Biblia inasema penda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote.
This is the foundation of love.
Huu ndio msingi wa upendo.
Let's go to a third point.
Hebu tuangalie jambo la tatu.
The fresh compassion of God when you sleep.
Huruma za Mungu wakati unapolala ni mpya.
And verse 23 says,
Na mstari wa 23 unasema
they are new every morning.
ni mpya kila siku asubuhi.
Great is thy faithfulness.
Uaminifu wako ni mkuu.
God is faithful for us
Mungu ni mwaminifu kwetu,
because he is the God
kwa sababu yeye ni Mungu aliyekuumba,
who makes you to have a new life every day.
aliyekufanya kuwa na maisha mapya kila siku, kila asubuhi.
Every morning. Sometimes I wonder,
Wakati mwingine nashangaa,
there are some people who are in hospital, they can't wake up, they can't eat, they are suffering from various sicknesses.
kuna watu wako hospitalini hawawezi kuamka, hawawezi kula, wanaumizwa na wanateseka kwa mbalimbali, lakini mimi na wewe,
But you and me, God have made you to see the day and to have a new life.
Mungu amekufanya kuiona siku hii na kuwa maisha mapya.
What comes in your mind
Jambo gani linakuja ndani ya moyo wako
when you see a new day?
kila unapoona siku mpya,
When you see a new life?
kila unapoona maisha mapya?
It is the moment
Ni wakati
to praise God.
wa kumtukuza Mungu, ni wakati
It is the moment to stand firm, to pray, call God in our lives, so that God is able to lead us and to direct us.
kusimama imara, kuomba kwa Mungu, kumwita Mungu katika maisha yetu, kwamba Mungu anaweza kutuongoza na kutuelekeza.
When you wake up,
Wakati unapoamka
you have just experienced the first act of God,
ni kama unajifunza jambo moja la kimungu,
God's compassion.
huruma ya Mungu.
In our scientific modern world,
Katika ulimwengu huu wa kisayansi
we talk about going to sleep
tunazungumza habari ya kwenda kulala
and saying unconscious.
na kusema unakuwa hujitambui,
But in reality,
lakini kiukweli, kiuhalisia,
God lets you rest
Mungu anakuacha upumzike
and then he wakes you up.
na baadaye anakuamsha tena.
Have you ever noticed
Ulishajaribu kugundua hili,
how consistent
jinsi Mungu alivyo na utaratibu kwamba
that is? You would die in your sleep,
ungeliweza kufa katika usingizi,
but God awakened you up.
lakini Mungu anakuamsha tena,
This is the fresh morning.
na hii ni siku mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
For you to see the new day,
Kwa wewe kuiona siku mpya
it is the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu,
It is the love of God.
ni kwa upendo wa Mungu,
It is the power of God.
ni kwa nguvu ya Mungu.
You know, there are so many enemies around us who wants to see us down, but God says no.
Unajua kuna maadui wengi wanaokuzunguka, wanaotaka kutuona tumekaa chini, lakini Mungu anasema hapana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It is not by mighty.
Si kwa sababu ya nguvu,
It is the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu.
May I conclude by saying,
Labda nihitimishe kwa kusema
the Lord is all I have.
Mungu ni kila kitu nilicho nacho,
And so in him
na kuwa katika yeye
I put my hope.
ninaweka tumaini langu kwake.
I will trust in him
Nitamtumaini
with all my life.
kwa moyo wangu, kwa maisha yangu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is all I have.
Bwana ni kila kitu kwangu.
This is very important for us as Christians.
Na hili ni jambo muhimu sana kwetu kama Wakristo.
Whatever that you have,
Chochote nilicho nacho
it is for the Lord.
kwa ajili ya Mungu.
The life that you have today does not belong to you.
Maisha ulionayo leo si yako haya,
It is for the Lord.
ni kwa ajili ya Mungu.
Jeremiah is proud
Yeremia anajisikia kusema
to say whatever that I have
kwamba chochote kile nilicho nacho ni kwa ajili ya Mungu,
is for the God. And I put my hope in God.
na ninaweka tumaini langu kwake lote.
I believe that
Ninaamini kwamba
whenever you put a hope,
popote pale utakapoweka tumaini lako ndipo moyo wako utakapokuwa, ndio moyo wako utakapokuwa, ndio maana kazi zako zitakapokuwa, kwa sababu ndilo tumaini lako.
that's where your heart is, that's where your soul is, that's where your work is, because that is your hope. In whichever that you don't put your hope,
Na pale popote ambapo huweki tumaini lako,
things cannot go.
mambo haiwezi kwenda.
As believers, we have to put our hope in God, Jesus Christ, and the Holy Spirit.
Kama waumini lazima tuweke tumaini letu kwa Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu.
And Jeremiah is saying, I put my trust in him
Na Yeremia anasema ninaweka tumaini langu kwake
with all my life.
kwa maisha yangu yote.
Today,
Leo
let's put our life,
hebu tuweke maisha yetu,
let's put our trust
hebu tuweke tumaini letu
in Lord Jesus Christ.
kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
If you put your trust in him,
Kama ukiweka tumaini lako kwa Yesu,
the rest of your life is in him.
maisha yako yote yakawa kwake,
God is going to change your story.
Mungu atabadilisha maisha yako.
God is going to change your life.
Mungu atabadilisha maisha yako.
Whatever challenge, whatever difficulties that you are passing through, by putting hope in Christ,
Changamoto yoyote utakayopitia, magumu utakayopitia, unayopitia, kwa kuweka tumaini lako kwa Kristo,
God is going to intervene in your situation.
Mungu ataingilia kati, ataingilia maisha yako.
This is the good news for us.
Na hii ni habari njema kwetu.
Let's put our hope in Christ Jesus and let us trust him with our whole life.
Hebu tuweke tumaini letu kwa Yesu Kristo na tumtumaini yeye kwa maisha yetu yote.
This is the word of God that has come to us.
Hili neno la Mungu limekuja kwetu leo.
May God bless his word.
Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Amen.
Number 51.
Namba 51, Yesu ndiye kiongozi wangu.
Number 51.
Namba 51.
We'll sing together.
Yesu ndiye
Wherever you be,
Popote pale utakapokuwa,
your soul is protected by God. No one shall harm you.
hakuna atakayekuharibu,
Because when you are lost,
sababu utakapopotea
God is going to show you the way.
Mungu atakuonyesha njia.
When you pass through a thick forest,
Wakati unapopitia msitu mzito,
God is going to lead you.
Mungu atakuongoza.
May God bless you. God bless you.
Wakati huu sasa ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa matoleo mbalimbali, na katika ibada hii wapo Wakristo wenzetu wenye shukrani za pekee, ikiwemo wamama wa MOM tunaokuandalia shukrani yao katika ibada hii, pamoja na wale wengine wote ambao wamejiandaa kumshukuru Mungu. Tutaimba sasa 295 4 namba 5. Neno la Mungu ni kutoka Zaburi ya 116 mstari wa kwanza hadi wa 6 na mstari wa 12 hadi 16. Haleluya! Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, na Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio hila, nalizilika akaniokoa. Mstari wa 12. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu vyote. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Pekee Mungu wetu tunasema asante kwa ajili ya watoto wako hawa wamefika katika madhabahu yako hii kwa shukrani nyingi. Ni kwa kuwa Mungu ametambua ukuu na uweza wako, kwa maana matendo makuu na ya kipekee maishani mwao, na ndio maana wako mbele zako kusema asante. E Mungu, nasi tunaungana nao tukirudisha sifa na shukrani mbele zako, tukiendelea kukusihi Mungu wetu, wewe ambaye ni asili ya baraka zote, ambaye ni asili ya mema zote, endelea kuwabariki watoto wako, endelea kuwalinda, endelea kuwatunza, wasipungukiwe na jambo lolote katika maisha, wape nguvu na afya njema katika maisha yao. Asante kwa ajili ya wale ambao Mungu wameleta sehemu ya 10, hebu wabariki, wengine shukrani zao kwa Mungu kwa Uliowatendea. Wengine Mungu wa mama wa MOMS wako mbele yako ni kukushukuru kwa ulinzi na uweza wako kwa mwaka mzima uliopita, na leo hii tena wameona neema yako kukushukuru na kusema asante. Mungu tunakusihi ukabariki kila mmoja na sadaka wanayoileta mbele zako ikapata kibali machoni pako kama tulivyosikia katika neno lako. Lakini pia Mungu wetu, wanapoondoka mahali hapa waondoke na nguvu mpya, na kila mmoja akiwa amepokea kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Tunaomba hayo Mungu wetu kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Na sasa mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi enendeni kwa amani ya Bwana, kamtumikie Mungu wenu kwa furaha.
Biblia neno lake laita wakosefu. Sauti yake ya upole haikomi kuita, ita mwanangu, sauti ya Bwana. Basi mtiini Mungu, pigeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia mbili. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza.
Na kweli amefanyika baraka kwa usharika huu. Kwa niaba ya Baba Askofu, viongozi wa usharika wetu na watumishi wote, baraza la usharika, sisi tunapenda kumshukuru Mungu kwamba kwa kweli ndugu yetu George amefanyika baraka, na nipende kutoa alama ndogo ya shukrani kwa niaba ya usharika. Naomba nimkabidhi mbele yenu na baadaye tutaendelea na mkakati unaofuata. Mr. George, this is from the parish, and we would like to say thank you very much for what you have done to us. You have been a blessing to us. So we wish all the best at your ministry when you are going back home. Convey our greetings to your visitation in Zambia and also to your family. Thank you. Namba ya 13 tunapofunga ibada na kuombea matoleo, atasema neno pale mwishoni la shukrani.
Ombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Nasi tunakuja mbele zako tukisihi uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, tuongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, na kipekee Mungu wetu tunaweka mikononi mwako wale wote walioko majumbani hawajiwezi, wanaotusikiliza kwa njia ya redio, lakini pia wale waliolazwa katika hospitali mbalimbali na vituo vya afya, hata wale ambao Mungu wamefika katika nyumba yako hii wakiwa na madhaifu mbalimbali. Tunakusihi mkono wako wenye nguvu ukapate kumponya kila mmoja na kupokea afya. Tunawaweka mikononi mwako wote ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi, za kifamilia, za kijamii, za kikazi. Ee Mungu, tunakusihi ukafanyike suluhisho kwao, na hata yale wanayopitia Mungu ukafungue milango. Tunakushukuru pia kwa ajili ya watoto wako waliofika mbele zako na kuleta mahitaji yao mbalimbali. Wengine Mungu wameyaandika na kuyaweka katika sanduku hili madhabahuni pako. Wewe Mungu ujuaye kila kitu, Mungu uonaye sirini, tunakusihi Bwana Yesu ukamjibu kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Tujalie sote tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika imani. Tujalie Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo, tupatanishe na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa ibada hii, na tunawashukuru wote mliofika kumwabudu Mungu siku ya leo.
This place, I'm so humble before the pastor.
Ninasema kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya mchungaji
and also the elders of the church,
na wazee wa kanisa,
my fathers,
baba zangu, mama zangu, kaka zangu na dada zangu.
my mothers, brothers and sisters. I'm so humbled before you.
Ninasimama kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu.
Hey, let me say, for me to be under Pastor Shirima,
Labda niseme kwamba mimi kuwa chini ya mchungaji Shirima
it was not by mistake.
haikuwa kwa bahati mbaya.
I found it to be my pleasure
Anasikia kwamba ni fahari yake
and my opportunity.
na fursa.
Is a good man, servant of God.
Ni mtu mzuri, mtumishi wa Mungu.
I believe that.
Anaamini hivyo.
Yes, I also thank the parish workers.
Anawashukuru watumishi wote wa usharika.
You know, so I'm nothing to say anything
Sina kitu cha kusema zaidi
for what you have done.
kwa yote uliyofanya,
But I know God Himself is the one who knows how to bless.
lakini najua Mungu mwenyewe ndiye anajua jinsi ya kuwabariki,
Because the Bible says,
kwa sababu Biblia inasema
blessed is the hand
mkono uliobarikiwa
that gives than the hand that receives.
ule unaotoa kuliko ule unaopokea.
So for me who is receiving,
Kwa mimi ninayepokea
I don't receive any blessing.
sitapokea baraka yoyote,
But for you who is giving, you will receive a blessing.
lakini wewe uliyetoa utapokea baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm so grateful for what you have done.
Nina shukrani nyingi kwa yale aliyonifanyia.
Of course, I'll go Zambia,
Ijapokuwa atarudi Zambia,
but I will still remain in Tanzania.
lakini bado atabaki Tanzania.
Whatever that you have done,
Chochote kile mlichofanya
it is a history.
inakuwa ni ushuhuda kwake.
And one thing that I have to tell you is this.
Jambo moja ambalo ningetamani niwaambie,
At Umoja where I'm living,
pale Umoja ninapoishi
there is a
kuna mama
mom
mmoja
who cares for me,
anayenijali sana,
the sister from Umoja.
sister kutoka Umoja.
I love this mom.
Anapenda sana mama huyu.
Look as old as I am,
Kama nilivyo,
but she's able to breastfeed.
anamnyonyesha.
My mother died some time back,
Mama yake alikufa miaka mingi iliyopita,
but when I reached Umoja,
lakini alipofika Umoja
I found a true mother
alikuta mama mwingine wa kweli.
that I could not even remember who died some time back.
Mara nyingine anasahau yule aliyekufa miaka mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are good mothers.
Nyie ni mama wazuri.
You are good mothers.
Ni mama wazuri.
And you are good fathers.
Ni baba wazuri.
Good sisters.
Mungu anasema mmekuwa sister wazuri na yaani wadada wazuri
And good brothers.
na wakaka wazuri.
I have enjoyed being in Tanzania
Amefurahia kuwa Tanzania
very much.
kabisa kabisa.
I say thank you.
Ninasema asanteni.
God bless you.
Mungu awabariki. Amen. 313 kwa neema na pendo ameniweka huru.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata.